Namna baada ya kusikia habari hizo nyingine zilizojiri ulimwenguni, tuangalie taarifa nyingine kwingineko, ambapo midahalo iliyoitishwa na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kufuatia wiki kadhaa za maandamano nchini humo inatarajiwa kuanza Jumanne, huku waandamanaji wakimtaka rais huyo kujiuzulu. Wachambuzi wanasema hii ni hatua muhimu kuelekea ufuatiliaji wa amani na utulivu huko Ufaransa. Maandamano ya kupinga sera za serikali yaliendelea hapo Jumamosi, ikiwa ni mzunguko wa 9. Tusikilize taarifa inayosomwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Mzunguko wa 9 wa maandamano yanayoendelea Ufaransa kupinga sera za Rais Macron uliendelea Jumamosi na kutikisa nchi hiyo. Polisi walionekana kutumia mizinga ya maji kutawanya waandamanaji katika makumbusho maarufu ya Arc de Triomphe, ambapo waandamanaji walibeba mabango yaliyoonekana kumshinikiza Rais Macron ajiuzulu. Watu 50 walikamatwa. Polisi ilieleza watu hao walionekana kubeba vitu vinavyoweza kutumika kama silaha. Waandamanaji zaidi ya 80,000 walionekana katika miji mbalimbali ya Ufaransa, ikiwa ni ongezeko la idadi kutoka wiki iliyopita. Polisi wengi waliwekwa katika mji wa Paris kukabiliana na waandamanaji, huku sehemu kadhaa zikiwa hazifikiki kutokana na ulinzi mkali. Waandamanaji wengi walisikika wakipaza sauti, lakini waliandamana kwa amani katika eneo la biashara na burudani maarufu kama Le Grand Boulevard huko kaskazini mwa mji wa Paris, sehemu ambayo mlipuko mkubwa wa gesi ulitokea katika duka la mikate na kuua watu watatu na zaidi ya 50 walijeruhiwa. Rais Macron ameitisha mdahalo wa kitaifa utakaoanza kesho kwa njia ya mtandao pamoja na watu kukutana kwenye majengo ya serikali na utadumu kwa miezi mitatu, ambao utalenga kujadili mambo manne ikiwemo suala la kodi, nishati ya kijani au green energy, mageuzi ya kitaasisi na uraia. Baadhi ya waandamanaji walionekana kutokuwa na imani na mdahalo huo, huku msemaji wa serikali Benjamin Griveaux akisema hii ni nafasi nzuri kwa wananchi wa Ufaransa.
Stabilité de nos institutions. C'est pour ça que le général de Gaulle avait pensé le grand débat, pas le grand déballage, vient nous dire Benjamin. Si il s'agit de faire un grand déballage.
Huu sio mdahalo wa kubadilisha kila kitu wala kufanya uchaguzi uliofanyika miezi 20 iliyopita.
Un grand déballage, c'est un grand débat. S'il s'agit de refaire l'élection qui s'est déroulée il y a 20 mois, on est dans une démocratie représentative.
Tunaishi katika demokrasia na huu ni mjadala mzuri kufanyika.
Moi, j'y suis très attaché. Vous savez.
Marie Alice Iyebe, mkazi wa Paris, anasema mdahalo huo ni kitu muhimu sana.
Le débat, il est important pour tout le monde.
Mdahalo huu ni muhimu kwa kila mtu. Vitu lazima vibadilike na lazima tuwe watulivu kujadili mambo yanaendelea. Matumizi ya nguvu hayatotusaidia.
Maandamano ya nchi nzima yalianza Novemba 17 mwaka jana dhidi ya ongezeko la kodi ya mafuta. Maandamano yaligeuka kuwa ghasia kubwa dhidi ya sera huria za mageuzi ya kiuchumi ya Rais Emmanuel Macron. Akijibu hatua hiyo, Rais Macron mwezi Disemba mwaka jana alifanya makubaliano ya kodi na mshahara. Wakati huo vyombo vya habari vya Ufaransa vimekemea mashambulizi yanayofanywa na waandamanaji dhidi ya waandishi wa habari na kuomba ulinzi kwa wanahabari baada ya ripoti kwamba waandishi kadhaa wa habari walishambuliwa Jumamosi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.